Yes, haina kupoteza muda, haina haja ya kushangaa. Unaambiwa shangaa mara moja basi, ya pili uliza swali, ya tatu kishangaa utataka, inaonekana utataka shari. Sasa hapana shari hapa ndani, ni burudani mwanzo mwisho. Unaruhusiwa kushangaa zaidi ya mara 10, maana ni kitu kizuri kama kawaida. Ni the next level burudani inamleta DJ Shizzol the Principal from Tamil Nadu, Ima the Boy, katika episode ya 27 katika nyundo bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero. Baba yangu ni shujaa. Nini kinachiri? No news. Twende pamoja, maana hali inazidi kuchafuka, mambo yanazidi kuwa magumu. Viongozi ambao wanatakiwa kuendelea kuwepo katika taifa la China wanazidi kuangamia. Sasa tegemeo tu limebaki ni kwa mzee mkubwa wanamuita Chura, ambaye yeye sasa ametaitika na Wajapani wanamfuata kila wakati wakihitaji atharimishe kile ambacho alichokuwepo nacho kama hisani na ngao za Wachina. Sasa lakini ameaminiwa kijana mmoja tu ambaye wanamuita Simi Sao ama Konkoe, na ndiye anaanza kukabidhiwa vitu vya msingi sana katika taifa la Wachina. Nini kitaendelea? Hakuna mwenye kujua. Mimi na wewe sasa tuendelee kulisoma refu kuto mzee mkubwa ndani ya Baba Yangu ni Shujaa. Don't miss. Ni kusi usikose episode yoyote, maana ni hari nyingine hii. Yes, ni nyumbani kwa mzee mkubwa bwana Meng Yu. Hali yake bado ni mbaya mno. Yuko kwa kitanda, anaamua kujikakamua taratibu. Alishasanuka muda wote ama mwera watakuja katika hili eneo. Sasa mzee anaanza kujikokota taratibu huku akikoa. Mzee hali ni mbaya. Alipigwa kwa kushtukizwa, halafu ni sehemu mbaya. Halafu kizingatia na umri wake, kweli umetembea. Alijivuta hadi pale mezani. Sasa kuna karatasi iko pale. Anaacha ujumbe kama ifuatavyo.
老爷，您找
Akiwa hapa, kijana wake mmoja alimweleza, anamwambia, mheshimiwa, watu wanakuja hapa ndani.
成找张，
Ambia taarifa nazo muda mrefu.
希望他
Na wasinyi vijana wangu wote, ondokeni katika hili eneo.
照片。
Da! Sasa anaandika ujumbe wake vizuri zaidi. Sasa babako ilibidi akodi bike haraka haraka kuja mpaka hapa ndani.
什么情况？
Baba, mpigie simu mzee mkubwa, nina jambo nono. Nini? Piga simu nauliza kitu gani?
石井太君，有新情况发现，发现了龙斩。
Simu inapigwa kwa mzee mkubwa bwana Obango.
这个冯家大院，请速派兵
Nasema taarifa za kuaminika zimethibika kwamba Konkoe yupo nyumbani kwa mzee Meng Yu.
把冯家大院。
Una uhakika na hili jambo, lakini usije ukatutaka kutupeleka katika habari ambayo ni mbovu. Anasema niamini bwana, ni kweli. Sasa baada ya taarifa hizo kutokea, chap chap, haraka haraka majeshi yanatolewa ndani, na sasa safari ni moja kwa moja ni nyumbani kwa mzee mkubwa ambaye wanamuita Meng Yu, mzee ambaye alishasanuka muda mrefu na kujua watu watakuja muda si punde. Kweli kijana anaona moja kwa moja majeshi yanakuja. Wakati huo nyumbani mzee wa watu hana wasiwasi. Ilibidi sasa wakumbuke ndugu jamaa marafiki ambao walishatangulia mbele za haki, wenzake ambao wameuawa katika hali nzuri ya kuhitaji kutetea uhuru wao. Sasa napiga pale goti na kuendelea kumuomba Mungu wake awaladhe mahali pema peponi.
东家，
Lakini ikiwa hapo basi kijana kama maagiza kitu fulani alimletea. Yes.
没事了，明山。
Anasema natumaini sasa msaada wangu unakwenda kutimia. Kama nilivyokuwa nimekwambia, ondokeni nyie nyote hapa ndani, asibaki mtu yoyote yule.
客人，
Na imani wapuuzi watakapokuja watahitaji wapate kitu kama hichi hapa. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hicho? Anasema sitozungumza kwa sasa. Naomba muondoke wote, hakuna atakayeweza kusalia hapa, mimi peke yangu na mke wangu. Hello.
婆子，
Alimuita mke wake.
扶我出，
Amwambia naomba utunze hiki kitu. Kwa nini?
我们多
Ambia kitu hichi ni muhimu sana.
Hawa watu watahitaji kutaka kupata hiki kitu, lakini sasa na mimi nitahitaji jambo moja tu kabla sijafa, ni lazima niwe nimelitimiza kama msaada kwa upande wa China.
眼珠该不找，再给我
Eti jambo gani hilo?
这辈子
Ni kikombe cha dhahabu ambacho kiliondoka katika mikono ya wanamichezo wanaharakati, cha dhahabu ambacho kilichukuliwa na Wajapani.
最
Kama una kumbukumbu katika episodi ya kwanza ama ya pili, kuna kikombe cha dhahabu ambacho kilichukuliwa na hawa pozi. Sasa mzee Meng Yu anasema lazima akirudishe katika mikono ya Wajapani, ya Wachina, maana ni muhimu sana.
见他就在里面呢，没见他出来。
Sasa babako anazipeleka taarifa, watu waishapata taarifa muda mrefu. Moja kwa moja anajumuika sambamba kwenda katika ile jengo la mzee mkubwa na Meng Yu. Mzee akashapiga pambake freshi, anaomba kipindi hicho sasa kahawa akuta na piga piga. Akasikia kuna watu wanakuja, mwambia mke wake pisha hapa na usitoke.
干爹，
Ingia ndani usitoke hata kidogo. Mama anaingia ndani maskini. Mzee wa watu anabaki pale.
干爹，干爹，日本太君来看，日本太君想，
Nikongai yuko wapi? Nimemwacha hapa, yuko wapi yule jamaa?
不慢呐。
Lazima wewe shetani. Unaongea nini?
就把龙战海，
Meng Yu. Hatujaja kucheka cheka.
你们来晚了一步，他走了。
Nikuelewe nini sasa katika mazungumzo haya?
没，从大火里出来，盯着他。
Asema au mzee atakuwa amesahau tu. Konkai yuko wapi?
你要为你的行为付出代价。
Kwanza nahitaji vitu vizuri tu kutoka kwako. Huyu mtu yuko wapi?
是
Sasa wakataka kuondoka baada ya kugundua mtu hayupo.
所以长
Lakini mzee akamwambia hebu subirini.
要一样。
Nafahamu mnatafuta kitu kimoja kizuri sana katika maisha yenu, si ndio?
什么东西？
Una maana gani?
问你呀，
Tape recorder ya matukio yenu ya awali, siku mnaingia katika taifa letu mkashambulia baadhi ya watu, mnakikumbuka?
要说不是，
Akasema nyamaza hapo hapo.
的东西，电影胶片，
Hicho kitu kinapatikana wapi?
在什么地方吗？
实不相瞒，
Akasema tatizo mnakuja kwa kukurupuka, lakini mimi ninacho hapa.
在老
Yes, kikitu nadhani. Kataa kuingia kati, mzee akampulizia moto mzee. Ambia tulia.
毁了他。
Hapa kuna siri zenu zote ambazo mlizokuwa mnazifanya kipindi cha mwanzo.
冯先生，这个东西，
Akasema sawa. Tunakihitaji sana hicho kitu, maana kuna vitu vingi tunahitaji kuvifahamu.
龙战海，现在
Konkoe ndiye aliweza kutuibia katika kempu yetu.
你说是你的就成你的了，没
Mimi sipaswi kufahamu aliwaibia au namna gani. Ila nataka tukubaliane tu. Unataka nini? Akacheka tu. Meng Yu, mama anasikiliza ndani.
都是快要入土的人了，要钱干啥？
Nahitaji nipate kikombe cha dhahabu ambacho kilitoka kwa babake na binti ambaye wanamuita Sheyao. Wana michezo. Unakumbuka siku ambayo amekufa karibu yangu na mimi nilikuwepo. Basi nahitaji hicho kikombe tubadilishane. Kwa kuwa wewe ni muhimu hichi kitu, nami kile kikombe ni muhimu katika maisha yangu.
好啊，没问题。
Oho. Ni hilo tu.
那就赶紧拿银碗吧。
Bila shaka. Naomba. Akamwagiza sura mbaya, sura ya mabonde, afate kile kikombe sasa kiweze kuletwa hapa. Jamaa ilibidi atoke kwa kasi ya hatari sasa kwenda kupanda pikipiki lake na sasa arudi kempu kwenda kuchukua kile kikombe, kwa sababu wao wanahitaji sana tape recorder yao, ni muhimu sana.
冯老先生，你说吧，我们怎么个比法？
Kwa nini ni siku nyingi sana nimetafuta hiki kitu, kumbe ulikuwepo nacho tu umetulia nacho ndani.
当然比
Amwambia siku zote kila kitu kinahitaji fainali, lazima unapovuka ngazi na ngazi jua basi kuna mwisho wake.
石井县有
Sasa nadhani mwisho wake hili jambo utakuwa ni huu huu.
就比
好啊，可以奉陪。
Vizuri. Sasa je, una maana gani?
放桌。
Nadhani kitu chenyewe ndo hichi hapa. Kasema sogeza hapa. Kile kikombe sasa kinawekwa pale, ni marumaru ya hatari, ni pesa mingi mno. Meng Yu anakiheshimu sana hichi kikombe. Yaani anakiheshimu kama Mungu wake.
那就
Kasema sawa, sasa nilikuwa naomba na mimi haki yangu.
那老夫就先见丑了。
Akamwambia ni jambo jema, lakini kabla yote nataka tufanye kamchezo kidogo, tufurahishane
大道，
kabla hatujafanya makabidhiano ya kila mmoja baki na cha kwake.
今天各位，
Taka tufanye mazingaombwe kidogo. Si mnajua mzee, kumbuka ni mzee nani kakaona mazingaombwe. Sasa akafunika kile kitu pale, ile kitambaa yake nyekundu. Opango chinchi ajui nini kinachoendelea. Hali kadhalika kijana wake sura mbovu. Shangaa vitu pale vimepotezwa mzee. Hello. Ha, havionekani. Jamaa akafagilia kwa sababu alishasema ni mchezo wa mazingaombwe.
放心，
Akamwambia usiwe na wasiwasi, mimi naweza kukusachi na vitu hivyo vikapatikana pale ulipoweza kuvihifadhi. Akasema subiri hapa hapo.
我能把一万，
Kama unaweza kuvirudisha vitu nilivyoweza kuvipoteza na kukaribisha, njoo vichukue.
这才叫
好啊，
Anasema mbona simple tu.
那就借你的道具。
Mbona nafahamu ulipoviweka viko. Sogea. Sogea unionyeshe. Jamani akachukua ile kitambaa lake. Anajikubali sana mzee mkubwa bwana Obango. Akamfunika mzee ile kitambaa. Sasa anampiga search hapo kila kona. Hello. Search kila kona. Yes. Mzee kaganda tu. Haoni kitu.
先生，你把东西给我交出来！
Wewe mzee ni shetani mkubwa. Rudisha hivyo vitu nakwambia.
对不起，
Makubaliano ni kwamba wewe umesema utakipata hichi kitu.
没
Sasa chukua uondoke navyo.
你说什么？
Wewe mwanadamu wewe.
是
Akasema sasa hapa mmechelewa. Hakuna kile ambacho mnaweza kukipata. Sasa wanamwambia unakufa. Anasema mimi nishakufa muda mrefu, sema mjui tu.
你们大和
Tena nafurahia sana kile ambacho mnachokitamka, ila kiukweli hakuna mnachokipata hapa leo.
不是孙子，就是孙子，
Hello. Ha. Meng Yu aliamri, aha, anazungumza machafu. Hatimaye jamaa akaamrisha kosi. Mama akashindwa kuvumilia, anatoka nje. Mzee alijisikia vibaya kuona mke wake ametoka.
如果你不把东西，
Ambaye sasa nataka unipe hivyo vitu vyote, la sivyo namnyonga mkeo, nampiga pipe.
那我
你就
Mama ana kwa nini umetoka?
不变。
Funga mdomo wako mwanaharamu mkubwa, shetani mkubwa, umewamikia 790 na 10 na 20.
老头子，我先走一步。
Mume wangu sikiliza. Mimi sitoweza kujali, wacha nife. Mama kang'ata ulimi wake mzee.
别点。
Ng'ata ulimi wake kimazoezi. Dadeki. Mama anajiondoa maishani. Ili mradi tu mume wake asikubali kutoa vile vitu vya thamani kubwa katika maisha wa China, uhuru wao. Yela yela yela. Hello. Mzee alichukia. Tupe ile kitu ikampiga mpuzi moja. Ah, wewe tuliza wengi yako. Aha, kumenuka.
最后一次机会，给我变回来！
Anambia sikiliza. Yaani kabla sijaruhusu risasi yangu ikatoka hapa, naomba unikabidhi hivyo vitu, kikombe, hiyo tape recorder yetu haraka iwezekanavyo. Mzee akiangalia mama yuyu, mama Rengai ameshakufa, inamuumiza sana. Mzee akachukua ile kitambaa yake mzee akaliburuza kama ifuatavyo, akawasha moto hapo, tupa moto, wakaukwepa, kamtandika shaba ya moyo mzee. Wewe amini mambo kama hayo. Yes. Hello Meng Yu maskini amechapwa risasi. Alikuwa amejitabiria kifo chake kwamba leo lazima kitokee. Anasema, e Mungu wangu, nakufa kwa amani, kwa furaha, mimi na mke wangu hamna shida yoyote. Aisee, jamaa alijisikia vibaya pamoja na kuwa na wenge nzito. Sasa leo anampoteza mzee Meng Yu.
你一定有机关。
Jamaa anasema hivi, kwa kuwa umetuleta katika maeneo ambayo tumejikuta tumepoteza vitu vyetu vya msingi, wewe lazima ulipie hii dhambi.
天地良，不知道。
Basi mheshimiwa, mimi nakosa gani? Na kutungua.
虽然我管，
Babu, usiniue bwana.
从来没认过。
Mimi bado niko pamoja na wewe.
保住，
Sasa mzee wa sura ya mabonde akamwambia kamanda, haina haja.
不信，
Huyu mpuzi bado ana nafasi ya kuishi na sisi na kutusaidia.
大王，
Kweli kabisa. Nisemee eti. Ameponea chupuchupu, ingeungwa hata nyanya moja ingekutana nazo.
走，嘿，
Kasema sachini hapa ndani akisheni kila kitu kinapatikana. Sasa ikabidi ipigwe search. Kwani yes, ameficha wapi? Kutokana na mazingaombo yake. Mzee yuko pale, hali yake ni na ndo hivyo tena, alishakufa muda mrefu. Sasa mzee mkubwa Bongo yeye anasema na machari kuliko chochote kile, kuliko chochote kile duniani.
Aliangalia katika lile sanamu ambalo huwa anaabudia huyu mzee, akafikiria hapa kunaweza kukawa ndo ulikokuwa akiabudu uchawi wake huyu mzee. Sasa goja. Alianza kukagua vizuri kabisa mahali hapo, na hivyo akaita kijana wake.
山崎，搬开他。
Haya, bruzi robuza, afu tuweze kuangalia hapa ndani kuna kitu gani. We zamini vitu vilipotezwa vikaja kuhifadhiwa hapa.
爱好。
Akasema mpuzi atuletea ujinga eh. Tape recorder iko pale ambayo imejaza details za siri zao zote wa Japani hawa, ambaye iliibiwa na kijana ambaye sasa wanamuita Simi Sawa Makonkwe, akiwa para alikosokoso na singe aina ya sindano, lakini kwa sababu sio mzembe alizikwepa, akaona hapa sio pa kuangalia, akamwagiza kibaraka moja ili ujue vibaraka wanaga haki siku zote kufa kabla boss. Jamaa anaagizwa kama mzimu, akaichukua ile kitu taratibu, yeye mwenyewe anatetemeka, jasho linamvuja, huwezi amini, anameza mate yake gudi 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 gudi. Aliponyanyua anaona mambo ni kimya. Alipumua mara saba saba. Ha. Mara ghafla ikaanza kutoka hewa chafu pale. Ni bomu. Wewe. Lu. Ha.
哎，能了。
Nini tena? Sasa nataka kusearch haraka haraka. Kwani alikutamo kitu sasa. Ni kasha tu.
那个太君都敢糊弄，
Mzee mbona mna hivi? Si ni muue. Muue mara ngapi mtu kashakufa huyo eti?
冯老先生，
Anaiambia ile maiti, leo umejifanya mjanja, lakini nitakupa heshima zako kwa kunizidi akili siku ya leo. Lakini nakuahidi huko uendako kakutane na wenzako, na hawa waliobaki huku watawafuateni muda sio mrefu. Ndio mazungumzo ya unyang'au.
这龙战还在哪儿了？
Sasa kuhusu Konkai vipi?
这摆了个摊儿，他也扮成浇花。
Huyu jamaa ungemtafute tu, huyu jamaa atakuwa amekabidhiwa vitu vingi sana huyu mzee.
太君请。
Sasa watu wawili wote maskini wa Mungu, mke na mme, safari yao imekuwa ya pamoja.
香烟，香烟，谁买香烟？
哎，就他！哎，就，停，哎，就他！
Sasa jamaa aliwapeleka pale ambako alipofahamu kabisa Konkai anapatikana wapi. Asema jamaa anakaa muda wote hapa hivi.
刚才咋的？
Na muda wote anakuaga hapa, anacheza mazingaombo, anacheza vitu mbalimbali, anaonyesha michezo na huwa anaombaomba sana katika maeneo haya.
没想就在我们的眼皮底下。
龙镇海他已经盯上我们了。
他一定还会回来，我会盯住他。
就算是回来，他也绝不会再出现在这儿。
为什么？
因为狗会长已经认出他了。那怎么办？你们先回去。佐藤，在。你跟我去见。
Baada ya kuonekana kumkosa kijana Konkai au Simisao, ilibidi Job iweze sasa kupewa nafasi ya kuzunguka maeneo yote kuhakikisha kwamba huyu mtu anaweza kupatikana vizuri kabisa, Konkai na awawe.
听说
Kwa maana inaonekana amebaki ni mtu mmoja tu ambaye anaweza kuwasumbua kwa sasa. Baada ya muda ilibidi aingie katika ramani kubwa, na sasa yuko mzee mkubwa ambaye wanamuita Shiu Tao.
命令，抓起
Wajaribu kuangalia maeneo ambayo sasa wanatakiwa kuweza kuendelea kuyadhibiti na kuyakamata endelee kuwa chini yao.
军开门。
Kumbuka kuna baadhi ya sehemu ambazo bado Wajapani hawajazitawala na kuweka kempu zao.
帝国。
Kwa taratibu zote zilizidi kuendelea na kufanyika.
笑话，帝国的大业如果被一帮乞丐所左右，那就不成其为帝国大业了。
这么说，你是不打算配合我们了？
石将军，如果我没有记错的话，
Anamuita Chenchen.
你们的地盘，我操！
Iweje sasa umeshindwa kufanya kile ambacho kinachostahili kupatikana kwa upande wetu? Ni mtu mmoja tu amekuwa ni mtu wa kukumiza akili. Nini unakifanya? Anasema hujui unachokifikiria.
lakini imani nitafanikiwa.
慈善事业没有兴趣。
Umepoteza umakini wako kwa muda mrefu sana wewe kamanda.
告诉
Mazungumzo kwa anazungumza mzee mkubwa Shiutao.
一介武夫而已。他既然不肯派出宪兵，那么我们只有自己去找。
是班主。
龙而已。他既然不肯派出宪兵，那么我们只有自己去找。
是班主。
龙占海
Anasema Konkoe,
伏在我们的眼皮底下，
ninatamani sana kukushika karibu yangu, na imani kwa sasa
有所起。
他想报仇，
hautovuka raundi hata mbili.
这些闯荡江湖的中国人，
Ni lazima tuweze kumtafuta kwa kila jitihada zote, kwa maana ni mharibifu mkubwa.
对不？
Nikiangalia athara kubwa aliyotusababishia ni hasara kubwa sana.
岂不成了诱饵？
Anasema kamanda wangu, usio na wasiwasi, jambo bado ni rahisi.
哦不，
Anasema unaweza kuweza kufanikisha mission. Anasema na uhakika.
我一直都认为，上次潜入，
Sasa itakuwa bora zaidi kama nitaweza kumuua huyu, presha yangu inaweza ikatulia,
现在看，确实，
我们的前院都布满了各种机关，
hatutoweza kushindwa
一定会落入我们。
tena. Naahidi mbele yako, mtu huyu nitamleta akiwa amekufa.
阿姨，有了结果，还要再出现什么意外，
Kasema si kwa kujiaminisha kiasi hicho.
我们无法向。
Mimi mwenyewe natamani sana kumuua katika mikono yangu, ila nashindwa kwa sababu uwezo wake sijaelewa ni skill za aina gani. Hakuna aliyekuwa anafahamu mzee. Sasa ilikuwa sasa ni majira usiku, vijana walipata kurudi nyumbani pale ambako alipokuwa amebaki kiongozi wao ambaye aliwaamuru watoke, yeye atabaki na mke wake. Vijana waweza amini, wanakuta tu ni maiti, yaani mzee Mingyu pamoja na mke wake wote wamepoteza maisha. Ilikuwa ni bonge ya pigo kubwa mno, ulikuwa ni huzuni, majonzi, masikitiko yasiyokuwa ya kawaida. Kila mmoja alikuwa jaribu kuzungumza la kwake.
说啥了？和这宅子，
Kijana mmoja alikuwa amebaki kama kiongozi wao, anaambia kwa sasa hatutazungumza mengi sana. Kila mmoja anafahamu kilichotukuta ni hawa Japani ambao wamesababisha
法师的
kumkosa kiongozi wetu mpaka sasa.
乐
Naombeni tu tuweze kuvumilia swala liweze kumalizika, na baada ya hapo tuingie katika sakata la ulipizaji wa kisasi.
斋念佛，别的念
Hatutoweza kukubali kuweza kumkosa mzee wetu kwa staili ambayo ni ya kizembe kizembe hivi. Na imani kila mmoja atakuwa anafahamu umuhimu wa watu ambao wamelala hapa chini. Huwezi amini, kundi hili la watu wachache lilikuwa chini ya uongozi wa mzee mkubwa Bwana Meng Yu, na lenyewe linakula kiapo sasa kulipiza kisasi, kuwaondoa Japani.
哦，吧。
Walipiga magoti kwa ishara kutoa heshima za mwisho. Kiufupi ilikuwa ni bonge ya kipigo kubwa sana. Ikiwa sasa ni siku nyingine tena, turudishwa moja kwa moja katika Tempra Mashaurini. Ni kwa monks, watu wanaomwabudu Mungu, watu wenye imani za kweli toka ndani ya nafsi zao. Ni watu wenye uwezo mkubwa wa kupambana, ni watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini ni watu ambao wanaheshimu dini. Vita wao hawataki, ni wazee wa solution. Lakini mzee mkubwa ukiwatibua, hello, nao walikuwepo katika maombolezo ya kifo cha mzee Meng Yu. Ni mtu wa muhimu mwenye msaada mkubwa. Taarifa zilimfikia kijana Simisawa ama Konkoe juu ya kifo kilichomkuta mzee Meng Yu. Alikuja kuomboleza katika tempera mashaurini Mabudha, wazee wa Omitofo. Chozi lilikuwa linamtoka misiri ya maji yatiririkayo mtoni kutokana na jazba na hasira kali. Alifuta ile chozi, lakini akaamua kutoka.
施主留步，
Budha moja akamwambia, hebu subiri. Monks moja, wewe ndiye Konkae?
请问姓龙，在下龙。
Anasema ndiyo mheshimiwa, ndo mimi naitwa Simisawa.
阿弥陀佛，
Omitofo.
贫僧法号空明。
Nilitegemea sana kuweza kuonana siku ya leo nawe, lakini sikujua wapi nitaanzia. Mungu Ametukutanisha, njoo nikukabidhi kitu ambacho kinastahili kuwa kwako. Ni nini hicho anakabidhiwa? Haha, kuna kisanduku hiki hapa.
这是一位
Anamwambia sisi hatuwezi kuingia vitani, hatuwezi kupambana, hatuwezi kunyanyuka kwenda kuvamia, ila tunakutoa kama sadaka wewe.
冯施主交给你。阿弥。
Hapo ndani kuna vitu ambavyo vitakavyokusaidia, vimetengenezwa kutoka kwa mamonks kwa ajili ya vita mzee. Hello, anakabidhiwa vitu ambavyo anaambiwa ni vitu vya vita vitakavyomsaidia. Je, unadhani kitu gani kipo hapo ndani? Hatimaye ni majira ya usiku, usiku umeingia. Hapo ndani ya hicho kitu kuna kitu gani ambacho amekabidhiwa na mamonks, wakimwambia yeye ndiye anaweza kuingia vitani? Wao wako tayari kumsaidia tu katika mbinu. Yes, hiyo ni sehemu nzuri kabisa, bomba ya 27 katika moto wa picha bomba kabisa. Wanasema my father is hero, yani baba yangu ni shujaa, ikiwa inazidi kuchana mawimbi ndani ya kampuni nono kabisa, The Next Level burudani. Hii ni sauti ya DJ Shizo, the Principal from Tamil Nadu, Ima the Boy, nikizidi kuwakilisha sambamba zaidi ndani ya viwanja kama hivyo pa. Hello, kama kawaida tunatikisa na 7 Hero ndani ya nyumba. Tunatikisa na Bad Warriors sambamba zaidi na hiki kigongo safi kinaitwa My Father the Hero. Ni ujio wa DJ Shizo akiletwa na kampuni kubwa kabisa The Next Level burudani na DJ Make the King of the Best Melody. Hello. Shughuli za Make unazijua zaidi, ukianza na Santosh Ekidlai Super Spy, picha mpya ambayo itatoka wiki hii hapa Jumatatu kwa White for Lily pale. Man Secret na nyundo zinginezo kale ambazo zinazidi kuletwa na mzee mkubwa Make DJ sambamba na Selena. Utapitia wapi huku Shizo huku Make? Basi ni kuenjoy tu. Sina la ziada. Bye bye.